Mheshimiwa Rais, nitasema machache. Kwanza kumpongeza ndugu yangu Chris Kiptoo. Huyu Chris Kiptoo, wakati Mheshimiwa Rais nilisimama mara ya kwanza 2013, niliendea yeye safari, nikamwambia, unajua mimi ni wakili, nikisimama kuwa senator wewe utakuwa gavana mzuri, kwa sababu wewe umesomea economy na nini na mambo hiyo. Akafikiria akafikiria, akaniambia hapana, wacha tufanye hivi, wacha niendelee kugrow kwa hii line yangu ya professionalism, mambo ya economy na kusomea. Akakataa maneno yangu. Nikapambana. Unajua nilikuwa na shida, nilikuwa nashindana na mzee Biwott, so nilitaka mtu wa around hapa pia anisaidie, ndio nikiambia hii watu nikikuwa senator huyu ndio atakuwa governor. Lakini ikaenda namna hiyo, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mkamteua yeye akuwe katibu kwa serikali iliyopita, alafu sasa hivi akaingia ile ministry ambayo inalingana na technical knowledge yake ya mambo ya economy na mambo ya pesa. And I want to thank you, Your Excellency, for taking the time and opportunity to analyze and appoint Dr. Kiptoo to be your PS. We appreciate. I speak now, wacha nivae ile, we appreciate, as people of Elgeyo Marakwet County, we appreciate the opportunity you gave Dr. Kiptoo to become a PS. Dr. Kiptoo is a hardworking person. Dr. Kiptoo is a very bubbly person, as we all know. Dr. Kiptoo is one person, akipata kitu mzuri, anakupigia anakuambia, imiono. Ale amelebeti yu kemwa agenge. Anakuambia kanyoru something, you 1, 2, 3. He likes sharing, and he likes sharing his ideas. And I think, Daktari, you've done a good job. You've done a very, very good job. And I'm saying so because your minister is not here. And he told me if he is unable to land here on time because he went for an assignment sent by the president, he would have wished to say that he appreciates working with you as his PS because you are working as a team. And that is what the president instructed us to do, to work with our PSs as a team, and we appreciate the work you are doing in our ministry, in the Ministry of Treasury. Number two, Your Excellency, unaona hao watu, kabla hujaniteua, hao watu ni watu nawaheshimu sana. Nawaheshimu sana, Your Excellency. Hawa, kwanza yawa ya Keiyo North, hatari. Hakuna siku wamenipatia less than 95% 2013, 2017, 2022 of votes. Watu walikuwa wanashindana na mimi, wanakaa chini wanajiuliza asikeliochi Keiyo North kwa sababu atatuangusha huko. These people voted for me to the man. And the entire county in the last elections voted for me over 91% uniformly across the county. Amache alechi biikab Elgeyo Marakwet kongoi. Kongoi amu kiotecha chitab Embobut kotoeku chi kot kokere kondab president nebo Kenya mzima kwae ko waziri nebo Kenya mzima. Yani ane kabisa nekionoto biikab forest kabisa amenye forest a waziri sai. Amache alecho kongoi, amwoe kongoi ako kongoi nenyu zaidi ko kasit moche amwoimegei ng'alekab barabarosiek zaidi matoim president. Aiwo kasit kokas mat amwoiwok nebo man. Imwoe chamwoe mrechi eng yu kamwoiwo kityo amu kikomwoiwo eng office. Mameche sine sikele mutai mamwa ng'alek cho. Lakini chobo barabara ane kabisa nikiasomwo kalecho ngebirwo kura kechobe barabara kechute kowo Kaptagat kebendi keit Kipkaa kibire kona keba Biretwo kimeche kelyanye. Yani ane keneta kabisa chebo kaa yu pure macho. Moi president leye kabisa amete president eng noto no. Asom president ng'alekab barabara kimwa ak ng'alek chun alak. Ak amache alechin Your Excellency, as I serve the country, and I will serve equally every part of this nation. You know, Your Excellency, tuko na 700 billion worth of roads across the country yenye it is yet to be delivered. The budget today mlitupatia 260 billion out of our existing pending bill of 150 billion. We are busy fixing the economy, fixing the problems that were left to us for the last 5 years. And I believe, Your Excellency, like, and I thank my bishop, Bishop Kipsoi. Ile message wewe umesema Bishop umemaliza. Asante yetu kwa wananchi Na shukurani yetu ni kuhakikisha kwamba tumeanza safari ya kufanya kazi na tutafanya kazi kuhakikisha hao watu wamepata haki. Nashukuru wabunge kwa kutupatia pesa kupitia bunge, and we will work hard to make sure this succeeds. Your Excellency, there is something very disturbing and I've told you before. Na wewe uliongelelea juzi tukiwa na boda boda. Our country iko na shida kubwa sana na ni janga kubwa ya maajali ya barabara. It is the worst thing you can ever think about. Ukiona hii ya Londiani, Your Excellency, inatoka huko Rwanda, imeshachukua mzigo, inarudi kwenda Rwanda, imefika hapo kwa Londiani, hatujafanya uchunguzi tujue exactly what happened, lakini ameenda na speed, ameenda kugonga bump yenye iko next to the shopping areas, kichwa imekatika, trailer ikaenda upande ule, ikagonga a whole market pamoja na bodaboda, watu wenye walikuwa hapo na watu wenye walikuwa wanapanda matatu. We have lost 52 lives at a go yesterday, followed by, Your Excellency, another 32 were in hospital and some having very serious injuries. When I think about what has happened in Londiani, I shudder because all the markets from Mariakani to Voi, to Mtito Andei, to Salama, to Kikopey, to Salgaa, to Londiani, to Fort Ternan, to Moroni, up to Busia, they are along the road. Why? Because roads are agents of development. They spur economic development in a community and in a country. They are a very important factor in economy. But now, everybody is selling their goods next to the road. The bus stops are exactly next to the road. People are talking and having stories next to the road. Your Excellency, with your support and the support of county governments under intergovernmental framework, ninaomba tuondoe masoko sote na bus stops from the highway iingie ndani, Your Excellency, ya the marketplace. Mi naomba magavana, tumeongea na gavana ya Kericho, hata asha identify shamba yenye anataka kujenga. Sio lazima ukuwe na pesa ndio ufanye hii kazi. You can actually, as a governor, identify land, license a private sector, they build the market and they lease out the spaces in the market. We can do PPP processes na tuondoe all the markets on the road from the road so that we save our people from catastrophes in the future. I promise that my ministry under KeNHA will make sure that all markets that shall be picked along these roads will be made sure that we have them access roads to those markets, Your Excellency. And as a measure, as I've told you before, Your Excellency, already we are using technology to deal with speed kwa barabara. We have already installed about, I think, almost 10 cameras at the moment at the pilot project. Eventually, with your support, Your Excellency, through a PPP project, we are going to install cameras from Mombasa to Malaba and in all our highways to manage speed limits and overspeeding vehicles, whether they're lorries or smaller vehicles, we will make sure we catch them, we find them, and those who are serial offenders, we will cancel their licenses, Your Excellency, to make sure that we take care of our people. Mi naomba Wakenya mnivumilie tu kidogo, kwa sababu nilipata shida imekuwa hapo imekaa. Ninaona yenye mnasema kwa social media, mnasema Murkomen, ungekuwa umepiga watu uonekane kwa barabara ukizunguka. I want to solve this problem once and for all using technology. And once we finish this technological process, we'll be able to resolve all these problems. I want support of Kenyans, Your Excellency, on something else. We are going to test all drivers. Every driver lazima afanye mtihani every 3 years before apewe license. Haijalishi kwamba mtihani itafanywa aje, we will make the fee ikuwe ndogo, hata tunaweza kufanyia mtihani your mother tongue, but you must demonstrate that you have the proper skills to become a driver. Number two, we have put in place a structures under NTSA to test medically all drivers in the republic. Because some drivers wako na hypertension, wako na high blood pressure, wako na shida mingi na wako kwa barabara. Na during that testing, usipopita mtihani, tutapima mpaka bangi yenye iko mwili yako na pombe yenye iko mwili yako. Ikipita kiwango fulani, huwezi kupata license. So that we make sure that only those who have driving license are not only properly trained on road signage and how to drive, but also are medically competent to be able to become drivers in this country.
Time has come that we must stop joking about lives of our people. We are going to take this sector. Niliona juzi wengine wanapiga kelele ati oh, mimi nimeendesha gari kwa miaka 20, siwezi fanya mtihani. Kama wewe umefanya miaka 20, si wewe uko na experience. Si wewe ndio ufanye hiyo mtihani, kama ni 1 hour ufanye in 10 minutes kwa sababu ya experience yako, tuone kwamba wewe unaweza endesha watu kwa njia inayofaa. So we are not going to joke. We have all the support of government to make sure that the infrastructure is protected in this nation. Your Excellency, I don't want to talk too much. I really thought I should take your time to say these things because we are standing at a very difficult moment at this point in time where we are losing lives because of recklessness in our roads. Kwa mambo hayo mengi nilisahau kujulisha marafiki zetu, sitaki kusema wao ni nini kwa serikali yako, lakini tuko na Mheshimiwa Jackson Kiptanui ambaye hako somewhere, wewe uliweka mahali, Mheshimiwa Halan Koskei na Mheshimiwa Jebichi Lelei na Commissioner ndugu yetu Isaac Meli. Na asante Mungu, Your Excellency, kwa kuokoa huyu mtu yetu Isaac Meli kwa kumfanya yeye akuwe commissioner. Asante sana, he was our colleague in the Senate na many others who serve in this country. With those many remarks, Your Excellency, it's now my singular duty, honor, privilege to invite the Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, aka Earthquake. Pigia makofi Earthquake akikuja.